Akaniambia there is this particular videos nimepata za Rish Kamunge kwa phone ya Pastor Kanyari. So, for me to cut the story short, watu wangu mlisema niende direct to the point. So siku moja nikifanya production kwa mazishi, tukapatana na this particular guy akaniambia, "Ai, by the way nakuonanga pale channel yako kuna tu expose fulani huanga unafanya na anapendezwa na kazi yenye huanga unafanya. So niko na chai na evidence." Akaniambia there is this particular videos nimepata za Rish Kamunge kwa phone ya Pastor Kanyari. So akanielezea story venye alipatiangwa simu. Nimetaja huyo pastor? Oh, kaa nimemtaja whatever. Akaniambia anafanyanga kazi kwa hii church ya 310 310. So this particular 310 guy siku moja akampatia phone yake aingie nayo TikTok live because anakuanga producer pale. So akachokora chokora, saa zingine, sorry to say, but producer nini ikifail, alafu ona tu message fulani tumeingia pale na kwa zile za like tempted kuangalia. Najua phone za wachungaji sana sana, especially hao wachungaji wa Nairobi ambao ni single, hazinanga ma password hizi hivi juti, hata password nakwambia ni hii na hii na hii, in case phone ilete ujinga. My guy ni nani akaingia WhatsApp akaona this particular messages zimetoka kwa Rish, akasema kaingia. Alafu unajua kila video inakuanga na ka thumbnail fulani, so ukipata na ka thumbnail fulani na ka nudi utashangaa, is this Rish Kamunge? Kafinya ka profile ku confirm ka ni Rish, kaona imeandikwa hapo sweet, lakini picha ni ya Rish. That's the thing. Akachukua hizo files akajitumia kwa simu yake haraka faster. And I'm going to say the phone yenye alikuwa anaingia nayo live, aliniambia it's Fold 5, Samsung Fold 5. Hiyo ndio ilikuwa na hizi items. So akajitumia akakaa nazo kisirisiri. Yeye anajiwanga anasikianga tu issues hapa sijui Rish wanakuanga in this particular relationship na pastor huyu, sitaki kutaja jina huyo pastor. So anakuanga kwa relationship na huyo pastor, but hii story haijai kuja public vizuri.